La Yesu. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumshukuru Mungu kipekee sana asubuhi hii ya leo kwamba Mungu ametupa neema ya kutoka na kuingia kwenye nyumba yake na kuanza kwa ibada hii nzuri kabisa ya maombi kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mji, kwa ajili hata ya taifa. Niseme tu neno moja tu kifupi, ya kwamba hii ilikuwa ni tabia ya Yesu. Ni kwa nini imeandikwa? Haijaandikwa tu hapa kwa sababu ili kujaza hichi kitabu au kuonekana imeandikwa. Hapana, yameandikwa humu kwa ajili ya mimi na wewe kujifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunajua kwamba Yesu ni kielelezo chetu kwenye mambo mengi. Unataka kufanikiwa, kielelezo bora sana cha mafanikio ya kweli ni Yesu Kristo. Unataka neema kwenye maisha au kwenye jambo lolote, kielelezo bora kuliko vyote na kinachoeleweka vizuri na kinachotekelezeka ni Yesu Kristo. Unataka kupata mpenyo fulani kwenye maisha, kielelezo bora cha kweli na kinachoeleweka kirahisi ni huyu Yesu Kristo. Unataka chochote, whatever tunahitaji kwenye haya maisha, iwe ni kimwili au iwe ni kiroho, kielelezo kilichokuwa bora ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kielelezo bora ni Yesu Kristo. Viko vingi au inaweza ikawa kuna namna nyingi, lakini mimi nakushauri kilichokuwa bora ni Yesu Kristo. Alifanikiwa kwenye kila eneo, alifanya vema kwenye kila eneo. Ukisoma kile kitabu cha Luka, I think ni 1:52, Luka 1:52 anasema hivi. Luka 1:52. No, Luka sura ya pili ule mstari wake wa 52 anasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani makuzi yake, ukuaji wake, maongezeko yake, kila alipopita au kila alipokuwepo, kila mtu alivutiwa na ukuaji wa Yesu toka akiwa mtoto mdogo. Sio Mungu tu, na wanadamu wa kila aina waliomkubali na ambao hawakumkubali. Na wakati huu andiko hili linaandikwa, bado Yesu hakuwa anafanya miujiza yoyote. Alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa kama ulivyo wewe. Kumbuke ya kwamba alipozaliwa alifichwa kwa sababu Herode alikuwa anataka kumuua, alifichwa. Alipofika umri alifichwa Misri, nchi ya Misri. Na alipokuwa kidogo Herode akawa amekufa, alirudishwa nyumbani kwao. Lakini nako aliporudi, sio kwamba alirudi pale kwao alipozaliwa. Hakurudi pale kwao alipozaliwa. Alienda eneo lingine kabisa. Na inaeleweka ni kwa sababu alipokufa Herode alitawala mtoto wake. Huyu mtoto wake alikuwa ni mkatili kuliko Herode. Kwa Yesu alienda eneo lingine nako akaendelea kukua kukua. Ndio maana utaona hata anakuwa mtu mzima, anaanza huduma, alikuwa hafahamiki ni nani. Hata Yohana ambaye walifahamiana toka tumboni, walizaliwa kwa namna moja, hakujua Yesu ni nani. Mpaka siku anapombatiza ndo akafunuliwa kwamba huyo ndiye mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndo akashtuka, akataka kugoma kumbatiza. Yesu akamwambia, nibatize, inanipasa kutimiza haki yote. Ndipo alipomjua, na alipombatiza tu hakurudi nyumbani.
Pale pale alichukuliwa na Roho akapelekwa porini. Wengine waliokuwa wanamjua walijua amepotea. Na alipotoka huko siku zile 40 ndo wakaanza kuona ajabu zikitendeka kwenye maisha yake, na wakaulizana, je, huyu siye mtoto wa Yusufu? Huyu sio yule seremala? Huyu sio dada yake kaka zake akina Salome? Huyu sio kaka yao kina Yakobo na kina Yuda? Ndio maana leo kuna maswali mengi. Kuna watu unakuta kuna watu hawamuelewi kabisa Yesu, alafu unashangaa kwa nini hawamuelewi. Hapana, kuna mambo mengi, kuna habari nyingi za Yesu ambazo ni za kawaida kabisa, ni za kawaida kabisa. Miaka 30 aliishi na watu wa kumjua ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijificha. Sasa anaposema alikuwa, akaongezeka katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ni wakati huu akiwa anaishi maisha ya kawaida kabisa, kama mtu wa kawaida, kama kijana wa kawaida, alipitia kila hatua ambazo wanadamu wengine walizipitia katika makuzi yao. Ingawa kwake au kwa Yesu, kwenye kila hizo hatua, kila mtu alikuwa ana admire. Mbona huyu mbona ni hivi? Mbona ni hivi? Mbona ni hivi? Mbona ni kwenye kila alichofanya kwa namna ya kawaida kabisa, kama mtu wa kawaida. Napata sasa kitu cha kujifunza hapa, kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana katika maisha haya, katika changamoto hizi, katika mwili huu uliouvaa, bado kufanya mambo yaliyo bora na yaliyokuwa sahihi sana sana katika eneo lolote la maisha yako katika jina la Yesu. Kumbe inawezekana kudhibiti uharibifu wa aina yoyote wa adui, wa aina yoyote wa adui kwenye eneo lolote la maisha yako. Inawezekana kabisa hivi hivi kwenye hali hii ulionayo. Lakini ili iwe hivyo, ziko namna nyingi. Namna iliyo bora ambayo mimi naomba nikwambie kwa muda huu ni hii: mfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufuate kielelezo cha Yesu. Anasema jifunzeni kwangu mnataka kufanikiwa. Jifunzeni kwangu mnataka kuwa wanafunzi walio bora. Jifunzeni kwangu mnataka kuwa wafanyakazi bora. Nilikuwa seremala. Jifunzeni kwangu mnataka kuwa wanafunzi bora. Nilikuwa mwanafunzi katika chuo cha Gamalieli na vyuo vyote vya Kiyahudi. Jifunzeni kwangu mnataka kuwa watumishi bora. Nilitumika bora. Bwana Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya vitu vya kujifunza kwa Yesu ambavyo ni vya kwanza kabisa primary, ambavyo alianza navyo ni anza kila ulifanyalo na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka kubatizwa, akupelekwa chuo cha Biblia wala akupelekwa chini ya kwa makuhani. Alipelekwa wapi? Mlimani. Kufanya nini? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba nikwambie, uzoefu ulionao katika Mungu mpaka sasa, ujuzi ulionao katika Mungu mpaka sasa, rafiki yangu mpenzi, jumlishia tendo hili la kiimani au la kujitoa, la kujidhabihu, eneo la maombi. Bwana asifiwe sana. Hakika utauona mkono wa Bwana kwa namna ya kipekee. Tufike mahali tuachane na hizi nilikufundisheni hapa wakati ule wa Penueli. Maombi sio kitu cha kuitwa. Njooni tuombe, tunakusanyika, twendeni tukaombe, tunaenda. Hayo ni sawa, lakini kama unaomba kwa sababu umeitwa, unaomba kwa sababu mchungaji amesema njoo Morning Glory, unakuja, unaomba kwa sababu wamesema twendeni tukaombe, rafiki, si mbaya, lakini kwa level yako sio nzuri. Inatakiwa hiyo ni kitu kinachoanzia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kumekucha, napenda nikaanze kwenye nyumba ya Mungu. Kumekucha, napenda nianze na Bwana. Kwa nini unapenda hivi? Napenda kufanya hivi kwa sababu hata Bwana wangu alifanya hivi katika jina la Yesu. Amina. Amina. Napenda kuomba kwa sababu ilikuwa ni tabia ya Bwana wangu. Ilikuwa ni tabia ya kiongozi wangu. Ilikuwa ni tabia ya kiongozi wangu. Hakika inatosha. Imani ikikaa hapo tu, vitu vikubwa vitatokea katika jina la Yesu. Tunawekea mikono wagonjwa, ponya, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa sababu tulimuona Bwana wetu akifanya. Amina jamani. Amina jamani. Whatever tunatenda, tuliona Bwana akifanya. Na hili nalo sasa, hakuna kitu Bwana alifanya mara nyingi kama hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu Bwana alifanya mara nyingi kama hiki. Kila siku ya maisha yake. Kila siku ya maisha yake. Hakuponya watu kila siku, ila kila siku asubuhi na mapema Alikuwa kwenye maombi. Tena wewe una neema, una company. Tuko wawili, tuko watatu. Yeye alikuwa anakuwa peke yake. Yaani hakuna hata aliyekuwa anamuelewa. Amekuja kupata company hata akiwa na wanafunzi 12. Mnajua sio mara zote alikuwa anakuwa nao, si ndio? Alikuwa yani ule muda ukifika amejidedicate, haijalishi wamelala na Yohana, wamelala na Mathayo, imefika ule muda wake ukifika pap, hata muda wa kuongea na mtu hamna. Alikuwa anaondoka anaenda kwenye nini, mama yangu? Kwenye maombi. Mtaelewa, mwamke mumfuate, au hiyo ni juu yenu. Naomba jenga iwe tabia yako kwa jina la Yesu. Hakika jaribu hii, tuone kama Mungu atakutokea, tuone kama hautastawi kuliko mtende katika jangwa, katika jina la Bwana. Hebu simama. Ni Jumatatu nzuri, ni Jumatatu ya baraka. Kama Yesu alivyokuwa anaanza asubuhi na mapema, hebu naomba na mimi na wewe tuanze hivyo leo hii. Twende tukaiombee siku yetu, iombee siku yako. Bwana asifiwe sana. Item yake ilikuwa wala sio complicated. Item za Yesu ilikuwa ni kuiweka wakfu siku hiyo. Hii siku ina mambo mengi, ni masaa 24 mpaka kesho asubuhi tena. Kuna mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Watu walitoka nyumbani Jumamosi asubuhi wakafika Kariakoo kwenye maduka, si ndio? Wakafungua na wakaanza kufanya biashara na wateja wakaanza na hela wakakusanya. Amina. Saa 2 from nowhere jengo linafanya nini? Linashuka. Yaani ni kituko, gorofa kuanguka ni kituko. Wala sio crack, yani walishangaa kufumba na kufumba. Hii siku ni ndefu, ina mengi. Amen. Amen. Inatosha tu kuiweka, yani huu muda hautosha hata kuiweka wakfu hii siku. Una mali unaenda kwenye kutafuta riziki, kwenye kusoma, kwenye kufanya negotiation mbalimbali, kwenye interview mbalimbali. Naomba nikwambie hii siku ni ndefu. Amen. Amen. Hayo tu yanayohusu maisha yako, sikufichi. Aka ka nusu saa katutosha. Amen. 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 Kama umeelewa alichokuwa anafanya Yesu, hebu tuende kwenye maombi. Weka wakfu siku yako, weka wakfu ndugu zako, weka wakfu kila kitu. Fanya kila alikuwa anafanya Yesu kila siku kabla hajaenda kokote. Aliwaacha watu akaenda kumtafuta Mungu mahali peke yake. Baba uliye mwema, tena mwenye nguvu na mamlaka na utukufu wa ajabu,